Sakata hili la ugomvi wa Alikiba na mke wake Amina halikuishia kwa Alikiba tu na Amina, lakini pia lilienda mpaka kwa mama mzazi wa Alikiba ambaye pia naye alikuwa anahusishwa, kwamba wapo ambao walikuwa wanadai mama yake Alikiba pia ni chanzo cha ugomvi huu. Kuna namna moja alikuwa anahusika, kwa namna nyingine mpaka kupelekea Amina pia kuchukia ama kujuta na kuweza kuondoka. Tunaye hapa Alikiba analijibu hilo kuhusiana na hili. Ni kweli mama yake alikuwa ni chanzo cha ugomvi wao?
Mke wangu mimi akinikosea sasa hivi hapa, nikisema kwamba mke wangu mimi umenikosea kwa jambo fulani, nikimwacha it's normal. Sisi kwetu tunaruhusiwa wanawake wanne, umeelewa?
Mm.
Kuachana, mimi nikisema nimwache mke wangu leo, kesho naoa, nitakuwa bado katika ile ile range ya nani ya familia ya mwanaume, umeelewa? Ya mwanaume ambaye ameoa, umeelewa?
Mm.
Lakini sipendi watu watukosanishe au watu waharibie majina. Kama hivi sasa hivi kuna wengine wanamzungumzia mke wangu mara sijui alitaka hela sijui milioni ngapi sijui za clinic, wananisemea tu vitu vingine, umeelewa?
Mm. Mm.
Watu wengine wanatokea wanamtukana mke wangu, sijui wanaongea kitu gani katika mitandao. Kwa hivyo vitu vya kumsemea semea mtu havipendezi na kuchafuana majina haikai vizuri.
Mm.
Kwa hilo swala naomba ni watu wakae tu wasipende kufuatisha mambo ya social media. Tufanye tu vitu vya msingi. Kuna business ya kutangaza, kuna mambo mengi ya kufanya ya maendeleo kasapotiwa, lakini sio kuingia katika maisha halisi personal kabisa, haswa ya ndoa kwa mtu, haikai vizuri.
Mm. Mke wako una chochote cha kumwambia in case anasikiliza au watu wamfikishie ujumbe wakati wa migogoro ya hapa na pale?
Mimi naomba amwambie Kinyani good night. Amkiss Kinyani kwa ajili yangu ya.
Okay.
Nimemiss sana.